Tanzania imeweka historia ya kusaini mkataba wenye thamani wa shilingi bilioni 678.6 kwa ajili ya kujenga matenki 15 yenye uwezo wa kuwa na ujazo wa lita 220,000 kwa muda wa miezi 24. Akishuhudia utiaji saini wa mkataba huo, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza namna mradi huo utakavyoleta mafanikio makubwa katika bandari ya Dar es Salaam na taifa la Tanzania kwa ujumla, huku akimpongeza mtendaji mkuu wa bandari ya Dar es Salaam kwa kazi kubwa anayoifanya.
Mradi wa ujenzi wa matenki ulianza mwaka 2007 ikiwa ni mpango wa utekelezaji wa awamu tatu ya ujenzi wa bomba wa ujenzi wa boya la kushushia mafuta, yani single point mooring SPM. Ndugu zangu, sisi tuliokuwa na historia ya wizara hii tunafahamu mradi huu kwa mara ya kwanza ulitangazwa mwaka 2015. Haikuwezekana. Mwaka 2017 nakumbuka mimi nikiwa waziri, tulipambana tena kupeleka mradi huu, lakini haikuwezekana. Leo hii historia inaandikwa. Ninawashukuru sana sana watu wa TPA. Ninashukuru sana Mbosa, ninashukuru sana management yote ya TPA, lakini ninashukuru wafanyakazi wote wa TPA kwa kujipanga, na leo hii tunaandika historia mpya. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, lakini bado sisi kama Wizara ya Uchukuzi, sisi kama TPA tunalo deni jingine kwa Watanzania. 2015 ninakumbuka ilitangazwa tenda ya kujengwa gati maalum ya mafuta kule Kigamboni, New Oil Jet Kigamboni Terminal, lakini bado hatujafanikiwa. Ninaomba sana TPA na watendaji wote wa TPA tujipange sasa kwenda kupambana kutekeleza mradi huo. Lazima tuandike historia. Tunayo hapo Kurasini Oil Jet. Uwezo wake wa kuchukua meli sio mkubwa, unachukua meli ndogo. Sasa tunataka tujenge jengine kule Kigamboni, ambayo meli baada ya kufunga nje ziende moja kwa moja zikafunge kwenye gati kubwa. Ninaamini chini ya uongozi wa wizara wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Uchukuzi na TPA tutaweza kufanikiwa kwa pamoja. Tuendelee kupambana kuhakikisha kwamba jambo hili sasa nalo tunaenda kuandika historia. Najua mwenyekiti wa kamati ya PAC atakuja kutuambia mbona hamujaanza hilo jambo, lakini naomba niwahakikishie wenye viti wote na kamati kwamba hili jambo sasa tunaenda kulianza. Nataka tuanzishe terminal mpya au gati mpya ya kisasa na kubwa kwa ajili ya meli za mafuta peke yake. Hatutaki kuona huko mbele meli za mafuta zinafunga nje. Unapotumia muda mrefu, meli zinakaa muda mrefu ambao haina tija sana. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, muda mfupi ujao tutashuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa mradi wa usanifu na ujenzi wa matenki na miundombinu ya kupokelea, kuhifadhia na usambazaji wa bidhaa za mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Mkandarasi atakayetekeleza mradi huu ni muungano wa makampuni mawili. Kampuni ya kwanza ni China Railway Major Bridge Engineering Group Company Limited na kampuni ya pili ya Huan Engineering Company Limited, zote za kutoka China. Na gharama ya mradi huu ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 678.6 ambayo inajumuisha kodi ya ongezeko la thamani, yani asilimia 18. Mradi ukizungumziwa bilioni 600 ni mradi mkubwa sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam Mheshimiwa Plasduce Mbosso ameeleza faida nyingi ambazo zitapatikana kutokana na kusainiwa kwa mradi huo mkubwa.
Historia ya mradi wa ujenzi wa matenki ilianza mwaka 2017 ikiwa ni mpango wa utekelezaji wa awamu tatu wa ujenzi wa boya la kushushia mafuta yani SPM, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa ni uwekaji wa boya la SPM na mabomba yake mpaka eneo la Tazama, na awamu ya pili Kuwa ni mradi wa kuongeza ufanisi wa kushusha mafuta katika jeti ya Kurasini ambayo maarufu inajulikana kama KOJ. Awamu ya tatu ya mradi ilikuwa ni kujenga matenki kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari katika bajeti yake ya mwaka 2019-2020 ilitenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa gati mpya la kupokelea mafuta pamoja na matanki ya kuhifadhi bidhaa za mafuta mbalimbali. Ujenzi wa matanki unategemea kurahisisha ushushaji wa mafuta kupungua hadi siku 3 kwa meli kubwa. Hii itafanana na hali ya sasa ya bomba la Tazama ambapo wanatumia masaa 48 kushusha mafuta melini kupitia SPM. Kama mnavyofahamu kwamba lipo bomba la Tazama ambalo linapampu mafuta kutoka nchini kwetu mpaka nchi ya Zambia. Kwa maana nyingine, kutakuwa na uokoaji wa siku 8 ambapo ni sawa na dola 200,000 kwa kila meli. Kwa kuwa gharama hii kwa sasa inaenda kwenye bei ya uuzaji mafuta rejareja, hali hii pia inategemea kupunguza bei ya mafuta kwa mwananchi wa kawaida. Faida ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuondoa tatizo la upotevu wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, na hiyo itapelekea kupunguza malalamiko miongoni mwa wafanyabiashara. Kwa sasa tunapata malalamiko mengi kwamba mafuta yanapokuwa yakishushwa yanapotea. Kwa hiyo tunategemea tutakapokuwa na matenki haya yatakuwa yakishushwa katika eneo ambalo tunalihudumia sisi wenyewe mamlaka ya usimamizi wa bandari, na tutakuwa na uwezo wa kusimamia vizuri bila kuhusisha mtu mwingine, vile vile pia kabla mafuta hayajalipiwa kodi. Faida ya tatu ni kuimarika kwa ukusanyaji wa mapato. Kwa kuwa mafuta yote yatapokelewa na kupimwa vizuri yakiwa sehemu moja, na kwa kuwa yatakuwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kabla ya kuwasambaza, hali hii itaimarisha udhibiti wa mapato kwa serikali kwa kuzuia mianya yote ya ukwepaji kodi, kurahisisha ukusanyaji wa mapato yanayotokana na bidhaa hizo za mafuta zitakazokuwa zikiingizwa nchini.
Naye mwenyekiti wa kamati ya PAC Naghenjwa Kaboyoka akizungumza mara baada ya zoezi hilo ameweka bayana namna nchi ya Tanzania inavyozidi kupiga hatua katika suala zima la uchumi.
Kwanza tunaangalia fedha ya umma inavyotumika. Pili, tunaangalia ufanisi, kazi imefanyikaje, na tatu, tunaangalia tija. Mkiangalia mradi huu ni mkubwa sana na ni fedha za umma, walipa kodi, wananchi. Kwa hiyo ni matumaini ya kamati yangu na bunge kwa ujumla kwamba mradi huu utazingatia wakati uliowekwa, itimizwe kwa wakati uliowekwa kwa tija, ili tusilipe fedha nyingi ambazo zinatokana na ongezeko la muda wa utekelezaji.